Majira ni saa 12 saa za Afrika Kati, saa 1 majira Afrika Mashariki. Hii ni Baraka1 TV na mimi ni ndugu yako Rajabu Akili Kabonga, baba la baba, the one and only town DJP. Karibu sana kwenye mitazamo yetu ambako utasikiza mitazamo mbalimbali kutoka kwa wananchi pande zote za dunia, Australia, Canada, USA, Soweto pamoja na East Africa na wale mbia ambao kwa maeneo ya Afrika ya Kusini, Ejide Kizenga Tembele, King Sele, Kizabe Ayeba Mashaka, Ayamba Dieudonné Butoto, Biondo Kilamba Mawe, mzee wa state ya Maine, da Feza, da Letesha, da Asha, da Arwin Kisti Kandeke, Asimwe Baguma Samuel kutoka Czech Republic, Ramaki Afrika Kusini, Mohamed Papi Rajab kutoka Afrika Kusini, Yahaya Hussein kutoka Dar es Salaam, wote wakiwa kunasikiliza Baraka1 TV. Na moja kwa moja tujiunge tusikize kuna nini kwenye mitazamo yetu kwa siku hii ya leo.
Papa Rajabu, habari ya leo? Mwishalamu kabia. Papa Rajabu, kuna kitu nataka kusema. Wajua, Biblia iko na maandiko mazuri sana. Biblia inasema shukuruni kwa kila jambo. Kwa maoni yangu na mtazamo wangu, nimeona hii tabia zenye wapinzani wanaonyesha, unajua ni nzuri sana tena sana tena sana. Ni Mungu ndio anatufunulia muweze kujua watu wabaya waharibifu wa nchi ya Kongo. Kwa hivyo mkienda kwa uchaguzi, moja yao kati ya hao watu ambao wanaleta mambo ya kupinga kubadilisha katiba, mojawapo wananchi wasijaribu kumupa kura kabisa kabisa, manake mtu kama huyo akipewa kura ndio atatuangamiza, anaingiza maadui tena. Kwa hivyo hatutawahi toka kwa vita. Kila rais akija anaingiza wale marebo. Kwa sababu gani? Hizo pesa zenye Kanambe anamwanga, usifikirie anazimwanga bure. Kuna agano anaagana na hao watu, tufanye hivi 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 hivi, itakuwa hivi, alafu itakuwaga hivi baadaye. Sasa hiyo ni kitu ya muhimu, inatusaidia sana, kwa sababu wakati wameonekana wanatuonyesha mapema hivi, hiyo itatusaidia. Sasa mtu mwenye ako na akili atafunguka macho, atajua oh, kumbe fulani si mtu wetu na hajali masilahi ya wananchi. Hiyo ndio nilikuwa nataka kuongea kwa saa hii, ndugu yangu.
Asante sana kusikia hivyo, baba la baba, mzee wangu Asuma, Bwana Akili Kabonga, mtangazaji wetu. Naamini muko salama wazalendo wote kwa nguvu za Mwenyezi Mungu, apewe sifa. Nashukuru sana na tunashukuru kwa sababu presida wetu ashakumbuka kama jeshi alikuwa nalo walikuwa ni watretre, na alishatambua kama ilikuwa jeshi ya Kazemberere na Kagombe, kwa maana alipata akili ya kusema atengeneze jeshi lake, hapo pengine nchi yetu itaongoka salama kabisa kabisa. Hiyo FARDC tulikuwa tunasema ifutwe, ifutwe kabisa, wala wafate Kagame Rwanda. Aliyekuwa yeyote mwa hiyo politike ya kutumikia Rwanda asitumikie nchi yake ya Kongo, nafate Kagame kwake Rwanda. Mungu apewe sifa kwa sababu kila kitu kinaenda kumustari. Ile brassage na mixage haitakuwa tena, haitakuwa na njo, kwa maana kama vile unatoka kujisemea, Kazemberere alikuwa alisha changa changa, anajua tu anamaliza yote nchi, wanaenda kuichukua. Hawataichukua. Kongo inashimama imara, Wakongomani walishashimama sasa, haiko ile Kongo ya zamani na ile ya ubaguzi wao.
Wanataka watugandamize sisi kama vile waligandamiza kule Rwanda. Wambote kule na Wahutu hawana la kusema kule kwao Rwanda. Njo kwa maana walitaka sasa na ile system wailete Mkongo, lakini Mungu ni mwema, iko juu ya Kongo. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Samahani sana ndugu wasikilizaji wa Baraka1 TV. Nilikata kwa sikuendesha video kwa kuwa niliingia kwa service kadogo hivi sana narudia. Nataka kusema njoo habari nilikuwa nasema. Unaona maskari ni waskari wanafanya mafunzo. Ukisikia jeshi wanaita force speciale, commando, hibu, ni maforce zimoja zi watu wanakuwa na kwa force za black. Na mwanajua alifanya jeshi formation militaire, hapana basoda ramase kama ba M23 kuna na kamata formation accélérée ya 2 mois, 1 mois, une semaine, 3 jours, wanapatia silaha ile iko jeshi. Papa, kupatia mtu sifa zake hayakuwa kusema ki unamwogopa, hapana. Kupatia mtu kasifa kake majitapo yake mutape uoneshe action zake, useme action zake ziko afanya, hayakuwa kujitapa. Unaona jeshi au mko unaona pale wale wanaita wa force speciale waibu, wale wanaita commando, hapana makomando ramase. Papa, hapana kucheza pale, hakuna mitego mwa bale ba commando, muko ba genie ba jemi biko mule ndani, muko batu ya ba specialiste bote biko mule mwa ma force. Joni mimi nasema vile mtu asibadanganye, hakuna mitego ya adui anaweza kategea waskari wa expert. Eski habana mapare za kwenda na teste, biko banatembea na kila kitu. Hawezi enda kushamba na mapambano ukose kwa na bale bajeni manawe na kwa nini bale biko mule ndani biko na mapare ya kuteste makweko manini mamine mabombe ni hapo banapitaka mbele banaanza kwenda na tegua. Haiko ndio motifu wanaweza tuambia ki ukamata kule ni juu banatega nini tusa. Hapana. Eski kwa banatega bali biko ba expert banajua hapa kuna pasha kwa balitega menjia nao balipitia mwa kusudi wasitukamate batutege bao bakapita mwa kusudi banacha na tega kusudi shi tuingie mwele mitego alaki kwa hapo bali débordé juu balacha na tega bakapita mwenje ile njia ndio ba expert banajua kana batapita mwele na banaingia mwele banaanza na tegula zile mitego. Hapa basi tuambie kwa hata Minembwe asi ni probleme balitega nini tusa ile maandake banaanza ingia mwayo bale ba jeshi ni ba expert banafundishiwa yote. Hapana jeshi papa, tulikuwa na makomando na ile bale makomando ya Mobutu, kulikuwa komando, kulikuwa beret rouge, kulikuwa infanterie, kulikuwa gendarme, kulikuwa bale walikuwa ita basarma, kulikuwa ba unité bale ba garde civile, bale ba garde civile ndio ilikuwa ba polisi, ndio tuseme leo ba gendarme ndio ilikuwa bale ba polisi. Bale ba contingent ndio balikuwa hawa ba gardien leo tu tunaita contingent. Mobutu akabautiliser bakakuwa ba garde sécurité du camp. Contingent ndio bakuwa ba sans échec. Contingent force armée balikuwa baita ba contingent ba sans échec, force armée de sécurité du garde du camp, force de sécurité du garde du camp sans échec. Njo bale njo ba gardien leo nasikia njo Mobutu alikuwa anautiliser hapo na maarufu bakakuwa bakapata formation militaire, bale walikuwa tu wakuangalia, njo walikuwa tu wakuangalia banani maka. Njo Mobutu alikuwa anautiliser basoda bandugu yake alikuwa alibatia mwarume sana ba garde civile njo balikuwa formation nyingine ilikuwa fatana sa, njo balikuwa ita comme njo balikuwa nafanya ma formation sa vile tu ba policier, njo balikuwa formation kuma niveau za mahombo. Mobutu alibatia mu ma formation mu accéléré mu niveau za hombo.
Bale abakuwa basoda kusema kia batenda ku magere mwaze ziko grave, bale balikuwa sasa ba polisi wanaenda pigana, banakutesha kwa bina bashinda, banaita basoda ba gendarme ndio balikuwa bale banawakia ku maprison, ndio balikuwa banani bakona nafunga watu, abakuwa natumia so. Leo soda force spéciale ibu hakuna shimama iko ndachunga soda wa kutoka kwa natoka muka. C'est ça le problème ya armée ya Kongo, iko ndana haribishia vitu pale. Soda mwastahili kuonekana soda basa vile wanavala sasa, wale basoda walikuwa wanachunga maire de la ville, biko nachunga maire de la ville pour que batoke muka kwa biko banaenda njo kuvita. Unasikia bandugu yangu, tuko tunaambiana kweli, soda natokaka wakati banajua kama kuko fati kwa tatu njo akaonekana tu mwingine, kila mtu anasikia anatetemeka, soda natoka, uangalie kisha anavala, uangalie arme iko nayo, kisha soda ajipermettre kikosi kama na ile yende chunge individu ko sa vile maire de la ville, comme maire de la ville. Hata Bulaya hata mwarume ingine za wapi hapa wezi kumupatia kikosi ya vile. Baangalie exemple hapa Tanzania, baangalie exemple hapa Tanzania, ndio tu niwapatie mfano. Rais kama uko civile ni ngufu sana, ni vigumu sana wakupatie jeshi ndio kuchunge hapa Tanzania, na wata kuchunga na maarme ziziko dire vi ube bale ba expert bata kupatia jeshi ta kuchunga e polisi ziziko ba expert, na kama uko rais batakuchunga na ile kikosi yako ya bagarde républicaine, mais bale basoda ya vita habapashaki kuwa naonekana mu viwanja kwa nenda na chunga ba maire de la ville, kwenda kungua maire de la ville. Uangalie kikosi, mimi naone niko na chunga sécurité ya maire de la ville koma ae même gouverneur huko jeshi ya usiki kuonekana yeye ni batu banekalaka kama ni presidency kule kwa gouverneur, bali biko tukule kimya ataki fulani gouverneur kama iko na masorti yako na kuchunga rais atatoka na 4 militaire tena na bale banakuwaka twate mateni zingine na bana ile wakati ya kwenda kushimamia kuchunga gouverneur iko na baki beba na husika ba policier mwayo biko me yetu na JR garde républicain na commando na ibu na ba force spéciale boti na maarme moya lourde, maarme lourde tena zinaweza tapigana vita ndio bande banazunguluka mo biko na chunga individu fulani. Gouverneur iko na baki balinzi, rais iko na balinzi yake. Kama tunasema vile même insécurité, kuko jeshi ya banasemaka tu banatosha moka, banabatia mbalabala, banasema babiko nini destiny tukwenda kuvita, bakibatia tu na raia yote watasema aba ationaka basuda modèle hivi, mwangalie banafala biko naogopesha hivi tu na kitu na makaske zimoa hapo kuna danganya batu, zile makaske ziko na maécouteurs ya kutraduire malugha na kukamata masauti za batu juu tulikuwa tuyabiona batu balikuwa bayabiona, batu wakadanganyika kwa panikia, si ukiongea hivi batakukamata sauti banakia huko. Unaona ile niveau juu ya nini? Ni vitu tukaona, lakini leo tuko na kanta basoda tunapapatia maire de la ville basoda ya vita bakubwa juu ya tamaa ya franka ile déploiement banapatia wale wakubwa banalipiwaka brigade de gardiennage inakuwaka mea haiko mwa ile niveau bale basoda. Ni vitu moja ya kunini sana. Ile tu ndio nitaka ona onyo langu na pendekezo langu kwa gouvernement central, haiko kila jeshi aba bakomando banakuya leo tena ba force spéciale ba nguvu mwanake, lakini utawakuta baishaenda kwa kwenda kuchunga ba ministre, banakuwa bakwenda kuchunga ba fulani, munashindwa kuchungisha basoda mipaka wa kupiga vita, mkwenda patia batu ba individu, ile haiko mzuri. Tuangalie ingine mainchi basoda mnabamaliza kwa macarrières minières, basoda mnabamaliza kwa entreprise za batu privé, za masociétés fulani. Mwanga nchi gani yenakwaka na ile magardiennage ya civile ajikamatika piko na bagardien, na kama ni kuma banki njo banakamataka ba polisi banabatia kuna bagardien, mais c'est pas soldat. Utaangalia effectif ya nini ya sécurité ba policier na basoda biko achunga biko na fa sécurité ya ene mu batu, mais basoda wote bakiangalia ma déploiement basoda biko kuma maison privée, ku batu privé, utakuta njo ba mingi sana. Ukienda kuma carrière minière, ukienda kwa shino, utakuta bana yala full stop.
Peme ndio tuseme peme ndio bashetilize na kwa sababu njo gardien. Utakuta ba député kuna tembea na soda. Bitakwira iko nafika Uvira unazasi ni hata rais. Sitia basoda. Wakati na sécurité kwa kukosekana wengine mimi mtu mwe tembea na plus de 30 militaires. Kuvita kuna lombekana basoda ne huku viko na kanta basoda bana ba déployer huko. Nord Kivu kuna bezwa basoda. Kazibe liko na kwa njia kwa wazi. Hakuna basoda. Huku viko na basoda bana ba déployer nyingi fasi. Kitu moja kinishangaza kuona maire de la ville baenda mchunga na kikosi moja basoda Tanzania ni rais. Basoda baibu banakuwa kwenda kuchunga maire de la ville un civil mwarme mukode arme mwenyeko tuna droit ya kuchungiwa na askari, mwenyeko tuna droit mwabale bote ba civil ni ministre wa défense tu.
Mimi sipendi jina langu litajwe, lakini nimekuja kwa ile kipindi ya habari na maelezo.
Bonsoir bwana Rajabu Akili Kabonga. Ndugu yangu, ikiwezekana mimi ndo turu ya kwanza kuleta maoni na kuchangia kwa radio yetu hii Baraka1 TV. Mimi napatikana Beni. Siwezi nikasema jina yangu kwa sababu hizi siku mambo ni mabaya sana. Mambo ambayo yako nafanyika Beni, en bref Nord Kivu na Sud Kivu, kwa mavitu iko na ishawa wananchi kabisa na ni courage na kuanza kushakia arme yetu hapa Beni. Kabla ya ba ADF kuanza fika kufanya massacre na maeneo mbalimbali, banaandikaka kwa matangazo, banatumaka tutafika kitongoji fulani ou bien avenue fulani ou bien quartier fulani tutafika. Na itapita une semaine ou bien 4 jours na banafika. Na imagine ile ni sabotage ile ulisema kwa ile taarifa ya habari ya 15h. C'est vrai que kuko basoda njo kwe bale bwana baenda saboter karibu na basoda. Aloko ankuta mutu ankwa na ama kote yake ankwa réfugié tena mwa ile ile ville ile ile fasi moya. Aloko ankuta batu biko na bajefu banatuma biko natuma banaandika matracts zabo na banazituma na basoda banaona. Unasikia sasa ile bananchi batabakia na imani gani kwa basoda yetu ya FARDC? Batu biko na chinjiwa bana masasi kulunguza manyumba oro haiko mbali sana na mamigini ubi haiko mbali sana nafasi yenye kuko basoda. Kunaona Kongo yetu tuisha kosa imani kabisa na Kongo na uongozi wa Kongo na basoda yetu ya Kongo. Iko onekana tu kuko parmi bamwa bebiko bashefu bebiko mwavyo tu. Alors inafika na population nayo inaanza saa attaquer mama nyumba zeziko banani basoda na bapolicier. Alors inakuwa sa uadui population. Pourquoi? C'est parce que inakuwa na attaquer kwa manyumba zeko basoda parce que bo basoda aionekani sécurité yenye banaweza fanya juu ya kudefendre population vraiment. Nyewe mko mbele kule, mtu mujaribu tena kutusaidia kutupelekea maoni zetu basoda yetu balamuke yako. Ukisema se batu ya Beni mutoko mastile manini hakuna. Tukiangalia ba mingi ni batu balitoka Goma na kube balitoka Goma na mimi niko parmi yabo, mais hakuna style ase ya danger kwa sababu bajene kwanza bajene hapa Beni vile vya kuvala manini haviko vya mingi. Ukiangalia bajene ya mingi hapa Beni ni barasta maki njo nakuta maorgezi moya mafuyo mafuyo nini. Basi mtupelekele maoni mbele kabisa, Mungu atusaidie eh? Hivi kabisa tunashinda kabisa mugini hapa Beni, situation haiko bien kabisa, mamarshe zilifanika fanika eh? Buchafu vile ya Beni kuweka kama buchafu mugini njo ma systeme za bajene kwa marshe ni kuweka kama buchafu mugini.
Contraire Goma, mamarche ni kuweka majio mugini na mabarabara. Alors njo vile mimi napatikana Beni, Beni kabisa, karibu na kote ya Enera